Kujifunzia katika sehemu mbalimbali. Na mwaka jana nilifika katika eneo lenu, lakini sikufika hapa Kimboni. Nadhani labda kitu ambacho kilikuwa kimewasukuma kunifuata, mnaona jinsi ambavyo tuliweza kutatua changamoto katika maeneo yale. Kwa hiyo nihakikishie kwamba hii kazi ni endelevu, na chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli hakuna jambo ambalo linashindikana, kwa sababu alichokifanya ni kudhibiti ile mianya ambayo ilikuwa inapoteza fedha. Watu wengine wajanja wajanja walikuwa wananufaika na rasilimali, lakini kwa sababu amebana, safari za nje hakuna, kama ni mafisadi wanatumbuliwa kila siku, mnaona uongo kweli? Kwa hiyo mimi niwahakikishie ndugu zangu, wazee wangu, dada zangu, mama zangu wa Kimboni kwamba serikali hii hakuna jambo linaloshindikana. Hali ya miundombinu hairidhishi hata kidogo, na mazingira haya ni hatarishi hata kwa watoto, majengo yanaweza yakaanguka. Kwa hiyo nihakikishie kwamba swala hili nimelipokea na nitakapotoka hapa nitalifanyia kazi mara moja ili kuhakikisha kwamba ndani ya muda mfupi, mnakuwa na mazingira mazuri. Kwa hiyo niwaombe tutakapokuja na nyie mtoe ushirikiano pale ambapo itahitajika, kwa sababu sisi tukileta fedha na nyie mkaweka nguvu zenu, hata labda kama tulikuwa tumeleta kujenga madarasa matano, yanaweza yakaongezeka. Kimboni oye! Mtashiriki amshiriki? Mtashirikiana vizuri eh? Basi mimi niwahakikishie Mheshimiwa DC kwamba tutakuwa pamoja, mimi na wewe tutakuwa na mawasiliano na Mheshimiwa mbunge wenu ambaye ndio amenileta hapa.